Sasa hivi miaka 4 iliyopita ni vijana 162,000, 162,000 ndio ambao wamepata kazi. Na hapa nchini Kenya, kwanza sana sana hapa Nairobi, idadi ya watu ambao wanaishi hapa Nairobi ni milioni 7. Wale ambao wako na kazi hapa Nairobi ni milioni 3. Wale ambao hawana kazi hapa Nairobi ni milioni 4. Kwa hivyo tunaambia wale milioni 4 ambao hawana kazi hapa Nairobi waende nyumbani. We need productive people. Waende walime nyumbani, waende watafute kazi nyumbani, kwa sababu wale wameachwa nyumbani ni wale vikongwe, bikizee, wale ambao hawana nguvu ya kulima shamba. Tunauliza sasa, kama wale ndio wameachwa nyumbani, jameni, hawawezi kulima chakula ambayo na hawawezi kufanya uzalishaji wa chakula ambao unaweza lisha nchi yetu. Hata ukienda nyumbani, mashamba ambayo yameachwa nyumbani sana ni mengi sana mashamba. Mvua inanyesha kama sasa hivi tunapozungumza, mvua inanyesha sana, lakini vijana wakulima wametorokea, wameenda mjini na wanajua hapa mjini ni akili. Nguvu tunasema rudisha nyumbani. Sasa nguvu ya nyumbani ni ya kulima, kulisha kuku. Sasa tunachosema ni hiki, ni vizuri kama una kazi Nairobi, we jiondoe, enda nyumbani. Na tunasema ukifikisha miaka 50 ukiwa Nairobi na unakaa single room, we enda tu nyumbani, maisha yamekulemea. Miaka 50 ni maisha ya mtu anapaswa kuwa amefanya mambo na mambo ya kusaidia nchi. Sasa kama mtu Nairobi anakaa single room na ako na 50 years, ni kuonyesha maisha yamempiga sana na asaidii hii nchi kusonga mbele. Kwa hivyo wale wamefikisha miaka 50 na wako hapa Nairobi wanakaa single room, tunawaambia muende nyumbani. Vijana wa siku hizi wanasema, kwa lugha ya misimu tunasema waende ushago huko nyumbani, walishe ng'ombe, walishe mbuzi, walishe kuku na walime shambani, wapande miti ili wasaidie hii nchi kwenda mbele. Kwa hivyo tunaambia vijana ambao hawana kazi hapa waende nyumbani. Wamekuwa mzigo kubwa sana hapa Nairobi, na ndiyo maana hapa Nairobi tunapozungumza sasa hivi, Nairobi is turning to become a gang state. We have over 130 gang groups which are operating in Nairobi. We still have 73 gang groups which are operating in Mombasa. At Kilifi we have 49. In Busia we have 23. Now these are armed robbers. These are armed people who are not productive in this country. These are people destroying the country. Kwa hivyo wahuni, wakora, wezi na sana sana wanatumika na wanasiasa. Kwanza idadi ya zile gang groups ama wale wahuni ama zile group zao hapa nchini Kenya, zile group ambazo ziko armed hapa nchini Kenya ni 309 armed groups. Ndio maana wakati tulikuwa na malumbano na hii serikali, wakati kulikuwa na maandamano, tuliona vijana ambao walikuwa wamebeba mipini ya majembe na walikuwa wanasema, "Sakaja, tumelinda jiji." Wale ni wahuni wale. Wale wahuni hawapaswi kuwa hapa Nairobi wale. Wanapaswa kuwa nyumbani wakifanya mambo ya kusaidia nchi kusonga mbele. Na ndio maana tunasema serikali iangazie na imulike na iweke rasilimali na pesa mingi sana kupigana na maovu kama haya, kwa sababu tuliona hata Tuju wakati alikuwa anaondolewa nyumbani kwake, ni vijana walitumika wahuni kumlazimisha kumuondoa, lakini koti iliingilia ikamrudisha.
Ikatuliza mambo.
Naam. Na tuliona mfanyibiashara mwingine Kisumu ambaye alikuwa analazimishwa kuondolewa kwa biashara yake lazima. Sasa mambo kama haya hatupaswi kuwa tunayaona hapa nchini Kenya. Watu wafuate sheria. Kwa hivyo viongozi wawe viongozi wa mfano bora. Viongozi wawe na lugha ya kuzungumza ambayo iko na heshima. Viongozi pia wawe Wawe ni viongozi wa kusaidia Wakenya.
Ndio.
Ikiwa wewe ni kiongozi na una mali.